Muombe Bwana kwa ajili ya neno hili la uzima katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Baba, ninakushukuru tena sana kwa wakati kama huu ambao Mungu umenipa kusema neno lako kwa watoto wako. Asante kwa sababu tulikuona toka siku ya kwanza hadi siku ya leo ambayo nakwenda kumaliza na kuhitimisha ibada hii ya asubuhi. Roho Mtakatifu, hii ibada ni ya kwako, na kuomba shuka mwenyewe, na kuomba sema mwenyewe, na kuomba tuhudumie sana katika jina la Bwana majeshi ni hai. Asiondoke mtu yeyote kama alivyoingia, lakini atoke akiwa amebadilishwa, amekutana na nguvu zako, amekutana na uweza wako. Usitagusa, utukufu utakurudia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ali hai. Bariki wanawake hawa, bariki wanaume hawa, bariki watoto ambao Mungu wako mahali hapa, bariki kila mmoja ambaye anasikia neno lako tena, katika jina la Bwana wa majeshi ali hai ninaomba na kushukuru, amen. Hongera sana wewe ambaye umefika kuanzia siku hizo, na wewe ambaye kupata nafasi, sina namna ya kusema kwako, lakini niseme tu kwamba pole kwa kukosa mambo mengi sana ambayo Roho Mtakatifu ametuhudumia. Na bahati mbaya Wakristo wa leo, na ndio maana tunahitaji uamsho, sio kama wale wa zamani ambao tulipokuwa tunakosa tunauliza ni kitu gani kimefundishwa, naomba na mimi nifundishe. Lakini siku za leo tumerelax, hata maneno hata Mungu tumechukua ni substitute. Mungu atuponye na roho hizo katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Lakini tulieleza nini maana ya uamsho, na nikasema kwa nini tunahitaji uamsho, na nikakupa mkao wa kutamani au wa kuyaona mambo ya uamsho katika maisha yako. Na mwisho nikasema alama za uamsho. Na katika alama ambazo kwenye noti zangu nadhani ziko karibu 9-10 hivi, lakini Mungu ametupa neema ya kusema mambo kama matatu ambayo hayo tukiyaona yanaashiria uamsho ndani ya kanisa. Namba moja tulisema utakatifu na kumcha Bwana ndio vinakuwa vipaumbele.